Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin. Amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu Muislamu popote pale ulipo, tukiwa tunazungumzia masala yenye utata kidogo katika ulimwengu wa Kiislamu, nayo ni idha wafaqa Arafa yawma sabt, Arafa ikiangukia siku ya Jumamosi. Je, yajuzu ifrad as-sawm? Je, inajuzu kufunga siku ile peke yake? Kufunga yaumu qablahu yaumu ba'dahu, swala hili halina khilafu dunia nzima kwa wanachuoni, lakini kuna wengine wana uzito au mwingine sio ana uzito, ana udhuru maalum, inawezekana siku ya Jumamosi ndio ana nafasi. Je, inajuzu kwamba siku ya Arafa ikiangukia siku ya Jumamosi afunge siku ya Jumamosi? Na tufahamu kwamba ni siku ambayo ina malipo makubwa sana kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahtasibu ala Allah, kwamba anataraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mfungaji kwamba an yukaffara sana almadhiya wa sana albaqiya, yani mwaka uliopita na mwaka unaofuata. Kusamehewa madhambi ya miaka miwili ni kuonesha kuna malipo makubwa ambayo Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam ameyabashiria kwa mfungaji. Siku hii sio siku ya kuikosa, lakini khilafu ndio hii ambayo tumeitaja. Je, ufunge siku moja ikiangukia siku ya Jumamosi kama kipindi cha mwaka huu kwa baadhi ya wale ambao watakuwa na muandamo wa kimataifa. Ndugu yangu mtazamaji, kufunga yaumu sabt peke yake kuna makatazo, na hili wala halina khilafu, na hii wanasema ni qasdi ta'dhim, kuikusudia ile siku, kuikusudia siku hasa, basi inawezekana ukaingia kwenye makosa, na ndio maana anaambiwa mtu afunge yaumu qablahu au yaumu ba'da, afunge siku yaumu qablahu na yaumu ba'da, au yaumu qablahu wa yaumu ba'da, siku kabla yake na siku baada na siku kabla yake na siku baada yake, ili awe amefunga siku mbili au siku tatu kwa ajili ya kukimbia siku ya Jumamosi kuifunga peke yake. Lakini ikiangukia Arafa siku ya Jumamosi, wewe hufungi siku ya Jumamosi. Bimaana wewe kilichokufanya ufunge ni ile Arafa yenyewe. Na mfano mzuri ambao tunaweza tukautoa ni mtu ambaye ameambiwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam, idha dakhala ahadukumul masjid fala yajlis, mmoja wenu akiingia msikitini asikae hata yusalli rak'atayn, sala raka mbili. Lakini hapo hapo kuna makatazo ya nyakati fulani kwamba mtu asisali sala ambayo haina sababu, kama vile jua linapokuwa linachomoza, jua limekaa katikati ya mbingu, jua linakaribia kuzama, ila anapoingia jua ndo linachomoza au jua ndo limekaa katikati au jua ndo linazama, lakini anasali tahiyatul masjid. Hapa hadithi hii inaingia katika umum, inajuzu kusali wakati wowote maadamu ni tahiyatul masjid. Hivyo hivyo yaumu Arafa ndio utakuta wanachuoni mbalimbali kina Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, Lujna Liftai, daima aslan karibu wote wanazungumzia kwamba inajuzu mtu kufunga siku ya Jumamosi ikiangukia Arafa, imeangukia Arafa au imeangukia wakati mwingine imeangukia kwamba ni Taswa au Ashura, kaamua mtu afunge siku moja, huyu mtu hana makosa katika hayo. Na wanawachuoni aslan hadithi hii ambayo imezungumzia kukatazwa kufunga siku ya Jumamosi kwamba la tasumu yauma sabti, msifunge siku ya Jumamosi illa mafturidha alaikum, ila yale ambayo mmefaradhishiwa. Wanawachuoni hadithi hiyo wameiangalia, kuna wengine wanasema ni hadithi dhaifu, kuna wengine wamesema ni hadithi hasan, kuna wengine wamesema kadhaa. Lakini hata kama itasii, ujumla huu uliotajwa hapa utakuja kutolewa na hii ambayo imekuja kufunga siku ya Arafa ikiangukia siku ya Jumamosi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, misimamo mingine ambayo itakuwa ipo tuna haja kuweza kuiepuka. Mojawapo tusome kwa wingi, lakini pia njia nyingine ya kuiepuka, ukiona kwamba basi usigombane na watu, funga kuanzia siku ya Alhamisi na Ijumaa yake na Jumamosi. Kama itakuwa unaona kwamba mimi msimamo wangu siku ya Jumamosi haifai kufunga, usiache siku ya Arafa, anza mwanzo mapema kukimbia khilafu. Lakini sisi ambao tunaona yajuzu kufunga yaumu sabti ikiangukia Arafa, tunaweza kumwambia mtu afunge hata siku moja. Wallahu aalam. Tukutane biidhnillahi taala kwenye klipu nyingine. Barakallahu fikum, salamu alaykum wabarakatuh.